Ikiwa ni utangulizi wa movie unaanzia hapa, tunakutana na bidada ambaye anaitwa Angel, yuko na rafiki yake wako anapiga story. Anamwambia kwamba mimi naishi katika nyumba hii licha sijaolewa. Sasa tukiachana hapo tunakutana na bidada mwingine anaitwa Veronica, alikuwa amekuja beba nguo, anamwambia jamani, nyewe umekaa tu hapa, kakangu anavaa nguo chafu, amsaidie, ilibidi aondoke zake. Sasa bidada ambaye anaitwa Angel kama ameshangaa na rafiki yake anamwambia jamani, kwa ndio mnaishi hapa? Angel ilibidi akipata kinywaji akawa amesimama kumfuata bidada kwa Veronica ili aweze kumuuliza. Sasa bidada ambaye Veronica yuko zake busy huku anataka kufua nguo za kakake. Anamwambia jamani, uko kwenye hata kwenye nguo hamna hata shilingi 100. Sasa Angel anafika pale anamuuliza, "He, unaomba umeongea maneno hayo?" Anasema, "Sasa sio nimeongea, sasa umekaa tu hapo. Mimi nataka nimsaidie kakangu kufua." Sasa bidada mtu Angel ilibidi arudi ndani akawa amekasirika na Veronica yeye anahangaika aweze kumsaidia kakake kufua. Sasa Angel tunaona kuja na nguo nyingi anazimwaga pale, anamwambia nisikilize, kwa sababu umeamua kufua nguo za kakako, inabidi unisaidie kufua na mimi kwa sababu kakangu mimi na wewe. Sema nisikilize sasa, kwa tabia ulionayo nakwambia kakaangu hawezi kukuoa. Sasa bidada wa Angel alikasirika kwa sababu alikuwa ameambiwa maneno ambayo sio mazuri, na bidada wa Veronica akamwambia utakoma, ukienda na tabia hii huwezi kuolewa. Sasa tunarudisha nyuma miezi 7 iliyopita, tunaona katika mazingira fulani bidada ambaye anaitwa Veronica alikuwa amevaa scarf kama engineer, anamwambia he, kwa nini mnakula hela za kakaangu na hapa nimeona kuna tofali imeharibika, nakwambia atamwambia kakaangu atakukata hela. Anasema ah, sawa, wewe ndio kuniambia sijui na nini, na hapo kuna wakaguzi wamekuja na wewe sio engineer na umevaa hapa hoja kwa kuta. Sasa Veronica baada ya kuambiwa hivyo, ilibidi avue zile nguo za uengineer ili aweze kuendelea, kwa sababu ameambiwa kwamba akikuta umevaa hivyo kuna kitu unaweza kumkuta. Kwambia Veronica huyo anasimamia mali za kaka ziweze kuondoka vibaya. Sasa anafika nyumbani huko yuko na mama yake anapiga simu, anamwambia mama yangu, yani da kule wafanyakazi kuna hivi kuna kuzembea fulani hivi wanakula hela za kakangu bure. Kwa hiyo nisipokuwa naenda, hebu angalia hapa, nimehesabu kuna tofali kama 4 5 hivi zimevunjika. Sasa inabidi niwe naenda kule kuwasimamia. Sasa mama yake anamwambia sio vizuri. Sasa tukiachana huko tunarudi mjini huko tunakutana mama kwa Kevin. Alikuwa anakunywa chai na testi chai fulani, akutana kwamba chai haiko vizuri, anasema ibidi amuite mpenzi wake, anamwambia hebu njoo. Bidada wewe ndio kwa jina la Ego, anasema Ego, chai gani hiyo ambayo umepikia? Yaani kabisa unapika chai unashindwa kuweka vizuri hata vitafuno kwa vizuri kabisa. Eti unaniambia samahani. Maisha gani ambayo tunaishi? Yaani mwanamke mimi nakuhudumia kila kitu nakupenda, lakini hata wewe kupika chai huwezi. Sasa tunaweza kuishije? Ilibidi amfukuze mwanamke kwa sababu hawezi kupika chai. Sasa ilibidi akutane na marafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Shabani, akawa anapiga naye sema rafiki yangu Shabani nisikilize. Yaani mimi natafuta mwanamke ambaye anaweza kuishi naye, lakini kila mwanamke anayekutana naye sio mzuri kabisa. Ni mzuri lakini kupika hajui. Sasa mimi siwezi kujua sijui napata na tabia gani jamani. Sasa mama yake huku ambaye anaenda kwa jina la Veronica pamoja na mama yake wako wanapiga story na inabidi ampigie simu kaka yao ameitwa kwa jina la Kevin, anasema ah, kakangu mimi nasimamia vizuri nyumba yako huko, hata wewe usijali. Kwa hiyo utakaporudi tu utakuta nyumba yako iko vizuri, hata usijali. Lakini mama yake anamwambia Veronica huko anakuambia anawasimamia kama vile yeye ndo anatoa hela. Akamwambia ah, Veronica fanya kazi hivyo hivyo. Anasema mamangu, hebu nisikilize, nisipokuwa naenda kule watu kufanya kazi vizuri, na usimwambie kakangu eti kazi inaenda vizuri. Sasa mwamba ambaye Kevin yuko zake katika mjengo huku, ibidi atafute demu mwingine ambaye ni kwa jina la Angel. Angel anamwambia kwamba vipi wewe, leo tunakula nini? Lakini mwamba amepoa zake kwa sababu anajua sasa unauliza mimi kazi ya mwanamke unauliza mimi, wewe angalia unapika nini, niulize nikupa hela. Sasa bidada ametwa Angel ilibidi atoke nje na kwa amemita mfungua geti ambaye anaenda kwa jina la Ebo, akamwambia Ebo njoo. Mwamba ilibidi afike pale, sema naam, niambie bosi. Sema nisikilize, hebu chukua hela, naomba uende kununua chakula ambacho tunakula hao watu watatu, kwa maana ya mimi, wewe pamoja na mwamba ametoka Kevin. Anasema umenielewa? Anasema okay sawa, ngoja niende. Lakini mwamba anaenda kinyonge kinyonge kama vile aamini. Sasa mwamba ilibidi akae na rafiki yake ambaye anaitwa Shabani, akamwambia Shabani, sasa mimi maisha gani haya? Ni yule mwanamke ambaye anaitwa Ego nimeachana naye, nimepata bidada kutoka Angel, tunapendana, lakini tena ndo yeye ndo yale yale kwamba hapiki afanyi nini. Sasa nitaishije? Akasema sasa mimi maisha gani haya jamani? Naona kila mwanamke kama ndoto zangu zinapepea. Sasa tukiachana huko tukutana bidada kutoka Angel amepoa zake amekaa na mama yetu Kevin, ndio hivyo nyakati fulani kama za usiku hivi za jioni fulani hivi. Sasa mwamba rafiki pale anamwambia mpenzi wangu vipi? Mume naona umekaa tu hapo lakini najisikia njaa. Sema unajisikia njaa? Mimi muda fulani nilikuuliza kwamba tunapika nini, ukasema mimi sio uwezi, mimi nisijali. Sasa ulinijibu ukasema nisikilize, mimi wewe ni mwanamke ambaye unahitaji kumanage kila kitu katika nyumba hii. Sasa unaponiuliza masuala ya kupika sio vizuri. Mimi nakwambia naomba uweze kunielewa. Hebu ufanye mpango wote mweze kula. Sasa mwamba anamkolomea anamwambia ni mwanamke ambaye kama vile unaonekana hujitambui, hujielewi majukumu yako. Anakuambia mama anamtolea maneno ya shombo kidogo. Sasa baada ya siku nyingine kwa imepita, mwamba ilibidi aingie huko kijijini kwa sababu alikuwa anaongea na mama yake, hawezi kuja kuangalia mradi wako unaendeleaje. Sasa mama yake ana furaha kweli kweli, si unajua mama akiwa amemwona mtoto lazima afurahi namna hii kinoma noma. Akawa amekumbatia na mama akasema, ah, mama yangu naendelea vizuri. Akasema sio mimi tu, hata wewe mbona uko vizuri. Akasema lakini mwanangu nisikilize, unajua wewe kila siku tu umeshakuwa una hela, hebu tafuta mwanamke uweze kuishi naye. Akasema hapana mama, nishapata mwanamke, lakini wanawake ambao nakutana nao hawajui kupika, hawajui kufanya nini. Sasa mimi siwezi kuishi na mwanamke wa namna hiyo. Sasa baada ya kuwa ameongea Mama yake mwamba alibidi arudi huku nyumbani kwake ambapo anaishi kwa maana ya mjini. Nafika pale Ebo anafungua geti na mwamba anaingia moja kwa moja katika mjengo wake. Sasa Ebo ilibidi afike pale msalimie, bosi za kufika, sema wewe vipi? Mbona kama vile nasikia harufu ya sigara? Sio hivyo, mvuta sigara. Sema hebu kwenda zako huko. Sasa mwamba ilibidi aondoke zake kwa sababu alishajua kwamba Ebo ameshapika vitu vyake. Sasa unajua afungua geti na wale kazi ngumu kweli kweli. Sasa mwamba anaingia ndani na kukutana kwamba kwa hiyo toka nimeondoka siku tatu hivi zote nyumba yangu haijafanyia usafi, alafu najiita na mwanamke. Kwa hiyo mwamba alikasirika kweli kweli, ibidi aende kukutana tena na rafiki yake ameitwa Shabani, anamwambia nisikilize rafiki yangu Shabani, kwa hiyo mimi nilitoka tu kidogo, lakini mwanamke wangu hajawahi kufanya usafi, hajawahi kufanya chochote. Yaani nyumba inabaki tu kama vile haina mtu yote. Sasa mwanamke gani huyo ambaye naishi naye? Ni vitu ambavyo siwezi kwa rafiki yangu. Sasa huku bidada ametoka Angel amekuja pale anagonga geti. Lakini Ebo anamwambia nisikilize. Yaani mimi sitaki kufungulia geti. Nahitaji lakini naomba umpigie kwa sababu boss alivyokuja alikuja akiwa na hasira kweli kweli. Sasa ilibidi ampigie simu amwambie, hebu naomba mwambie mfungua geti wako aweze kunifungulia geti niweze kuingia. Sasa ilibidi aingie ndani akawa anaongea naye akasema, ulifanya nini sasa? Kwamba nisikilize. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, lakini vitu ambavyo unavifanya sio vizuri. Yaani nimetoka humu ndani siku tatu nyumba yangu haifanyii usafi, kwamba haifanyii usafi. Kwa hiyo wewe ulitaka kwamba mimi nifanye usafi. Inabidi wote tusaidizane, tusaidizane na mimi. Sasa nisikilize. Bidada kutoka Angel alikuwa amevaa pete kabla anasema kwamba nisikilize, pete hii naivua, siku nitakubadilisha tabia zako ambazo unazitumia wewe, ndio utakavovalisha pete tena. Sasa mwamba ilibidi atoke nje na muita mfungua geti ambaye aitwa Ebo, anamwambia Ebo njoo, hebu chukua hela, naomba akanunue chakula ambacho tunakula mimi na wewe. Sasa tukachana huko, tunarudi huko kijijini, tukutana na bidada kutoka Veronica, engineer Veronica, anamwambia nisikilize, kakako amesema uende kule mjini uweze kumtembelea. Anasema hapana mama, mimi siwezi kwenda kule. Kwambia Veronica anakataa, lakini anamwambia nisikilize mama, unaenda tu kidogo, ukisharudi unarudi na kusimamia kazi za kakako. Sasa siku ile baada ya kuwa imepita, Veronica alikubali kwenda huko mjini kwa kakake na kakake akawa amemfuata. Sasa hapa ameingia katika mjengo wa kakake, anakuambia anadunda kama vile yeye ndio mmiliki, mcheki anavyotembea, mali ya kakako sijui ni mali ya kwako, mimi na wewe hatujui. Sasa ndio hivyo, Veronica ameshapewa chumba chake. Sasa huku nje tunakutana na bidada kwa Angel, ndio hivyo alikuwa ameingia pale kwa sababu ameshafungiwa geti. Sasa mwamba Angel anafika pale anagonga geti na mfungua geti ambaye Ebo anafungua geti. Sasa Veronica akawa amesikia sauti, akasema hii nyumba mbona kama vile nimesikia sauti ya kike, kwamba kuna mwanamke anaishi humu. Sasa bidada kutoka Angel yuko anaongea na simu, kwa hiyo Veronica alisikia zile sauti. Sasa ilibidi asimame pale aweze kwenda kutembea. Sasa bidada kwa Angel pamoja na Veronica wanakutania hapa. Sasa anamwambia Veronica akasema, vipi chakula ukapataje? Anakuambia, anamuuliza akasema, ah, ndivyo mlivyofundishwa, si ndio hivyo? Kwa muda unauliza tu chakula kipoje, hujanisalimia, hujafanya nikusalimie nini? Kwani kwa sio mke wa kakaangu, unaishi kwenye nyumba yangu. Kakaangu ameshakuwa wewe, si bado hajakuwa. Sema okay sawa, haya endelea na maisha yako. Sasa Veronica ilibidi aingie chumbani. Sasa Veronica aliingia moja kwa moja jikoni kwa ajili ya kutafuta chakula na kutana chakula hamna. Sasa bidada kutoka Angel hata yeye chochote amekunja zake nne anaongea na simu. Kwa sababu Veronica sasa mjibu jeuri, ubaya wa jeuri ni jeuri. Sasa kwa amenyoshwa na njaa ilibidi arudi kwa bidada kutoka Angel asema na nasikia njaa. Asema unasemaje? Hebu omba vizuri. Hebu naomba nisaidie hela kwenda kula basi kwa sababu mimi nasikia njaa. Baada ya kuwa ameomba hapo ilibidi apewe hela na kwa amemwagiza mfungua geti. Sasa njaa baada ya kuwa imemnyosha na mwamba ametoka bubu akamtaka kununua chakula anampatia. Anasema haya asante. Sasa hapa ameshakula chakula amepoa. Sasa kakake ambaye anatoka jina la Kevin amefika pale, ibidi amwambie mdogo wangu samahani, najua leo haujapika chakula lakini naomba nionee. Sasa nisikilize kakangu, mimi siwezi kuishi maisha ya kula chakula cha mgahawa, naomba kesho nipe hela nikahemee mwenyewe nianze kujipiga. Kama nyao mpiki mimi nitakuwa napika chakula changu jamani. Akasema okay sawa, nimekula mdogo wangu, nitalifanyia kazi. Si ulifanyie kazi, naomba ufanye hivyo hivyo, nipe hela kesho nikanunue. Sasa siku iliyofuata bidada ametoka Veronica kama kawaida aishapewa hela, kwa hiyo anasema naomba nionyeshe niende kununua mwenyewe chakula. Anasema utajua, asema okay sawa, pita hapa. Kwa ameonyeshwa na mwamba ameitwa Buma mfungua geti. Sasa ameshatoka zake huko sokoni kuemea vitu vya kupika na hapa anaandaa chakula. Sasa bidada kutoka Angel anafika anasema Mungu wangu unafanya nini? Akasema wewe nisikilize, eti nafanya nini? Mimi nataka nipike chakula kizuri cha mimi na atakayetaka kula. Kama hutaki kula basi sema sipiki chakula na wewe, mimi napika cha kwangu na mfungua geti tu. Cha kwangu na mfungua geti tu, akawa ameondoka zake. Sasa time kidogo tayari ameshaliunda, akamwambia bidada kutoka Veronica amekaa pale anakula. Bidada kutoka Angel anafika pale sema jamani jamani, mtoto mdogo anakula chakula chote hiki. Sema nisikilize, chakula cha kakaangu na mimi nakula, kwa hiyo usiniingilie katika maisha yangu, naomba kabisa tuheshimiane, kwa sababu wewe Sauli, acha sisi ambao tunakula tu acha sisi tule. Sasa Veronica ibidi aende kwa mfunga geti amwambie nisikilize, na wewe unakula tena chakula hicho, naomba kanichukulia mimi chakula changu niweze kula, kwa sababu nyewe si mnakula hapo, hebu kanenda kunifuatia chakula na mimi niweze kula. Sasa mambo ambayo kwa Kevin amerudi nyumbani, anakutana mdogo wake amepika chakula, anakula chakula hivyo na enjoy. Sasa bidada kuna Angel naye ndio anaingia pale sebuleni, kwa sababu mwamba alikuwa anakula chakula, nasikia story unazopiga jamaa, mdogo wangu umepika chakula kizuri ambacho nakipenda, chakula kitamu kweli kweli. Anasema nisikilize kakangu, mimi naweza kupika chakula chochote bado ngitaya. Sasa unaoa tu wanawake ambao wanakaa kaa tu wameshinda shinda tu wanakaa hapa. Sasa maneno yale sasa alikuwa amempenda kidogo bidada kutoka Angel, akasema kwa wewe na mdogo wako mnakaa mnazungumza kwamba mimi sijui kupika, sikujali, sikupendi kweli? Hebu angalia mimi na wewe tumeishi wapi? Sio hatuwezi kuishi hivyo. Kwa hiyo bidada ametoka Angel akawa amekasirika, akawa ameondoka zake. Sasa mama anasema hapa kumechangamka. Sasa ilibidi aingie jikoni, bidada anasema nimekuona kumbe una njaa. Una njaa, si ndio hivyo? Anasema nani ana njaa? Kumbe amefuata tu chumvi, akawa ameondoka zake. Sasa bidada ametoka Veronica ibidi aingie pale. Sasa kwa wakati wa kulala kakake naye nakuja pale, bidi akae sema nataka kuzungumza na wewe, naona unafurahi kweli kweli. Mdogo wangu asema ndio, na furaha kwa sababu wewe naona unaishi na wanawake ambao hawakupikii, hawakusaidii chochote, sijui unaishi nao. Asema nisi mdogo wangu, mimi naomba unisaidie kwenda kufua nguo kesho. Asema mimi nikusaidie na unaishi na mwanamke ndani, nipe hela. Kwa kama unanipa hela nakusaidia. Sema unataka hela? Sema kama hutaki kampe mwanamke wako ambao unaishi naye, nipe hela kwa sababu wanawake wako unawapa hela, si ndio hivyo? Wape hela. Sasa hapa tunarudi huku upande wa pili. Sasa bidada mtu Veronica baada ya kuwa amepewa hela anachukua nguo ili kumsaidia kakangu. Sasa nafika pale anasema wewe mbona usalimie? Sema niwasalimie nyinyi ambao umekaa kwenye nyumba kakangu amsaidii chochote. Hapo anasema niwasalimie. Siwezi, hicho kitu siwezi. Yaani umekaa tu hapo amsaidie kumvali chochote kakangu amsaidie. Sasa bidada ambaye Angel alikuwa amekasirika kidogo kwa maneno ambayo amejibiwa na bidada Veronica. Sasa Veronica yuko zake huko nje, yuko zake anataka kufua. Sasa bidada ambaye Angel anabidi atoke nje kwenda kumuuliza kwamba unafanya nini? Anambia mimi nataka nifue nguo kakangu. Wewe si ni kaka humo ndani. Bidada Angel ilibidi arudi ndani anasema okay sawa. Akamwambia rafiki yangu nakuja mara moja, naomba nisubiri. Akaenda moja kwa moja. Sasa rafiki yake naye anashangaa anasema maisha gani ambayo anaishi haya? Bidada ambaye tu Veronica yeye haelewi, anapambana tu na michezo yake aweze kupika, aweze kufua. Sasa bidada ambaye tu Angel amebeba nguo na anamletea bidada ambaye tu Veronica aweze kumsaidia. Anafika pale nguo nyingi kwa amezibeba. Anafika pale anamwambia nisikilize, umeziona hizi nguo, naomba nisaidie kufua kwa sababu unazifanya kwamba unataka kumfulia kakako. Anasema leta hela. Kama una hela mimi nakusaidia kufua. Yaani ni hata hela tu haina shida kwa sababu mimi nikupe hela. Unamsaidia kufua kaka yako, unamsaidia kufua wifi yako, nikupe hela. Sema kama huna hela nishakwambia nenda, na nishakwambia kwa tabia ambayo unayo kakaangu hawezi kukua. Nakwambia maneno ambayo aliambiwa dada Angel aliingia ndani kwa amekasirika. Sasa mpaka rafiki yake alishangaa, sema mbona mwanamke anaingia hivi? Ilibidi pale rafiki anakaa. Sema rafiki yangu nini? Sema yani huyu mwanamke unajua ameniambiaje kwamba kakake hawezi kunioa kwa sababu ni tabia mbaya. Sasa bidada ambaye Veronica yeye anaendelea zake anachambua nguo, sema hama nguo siwezi kufua. Siwezi kabisa. Sasa bidada ambaye Angel amekaa pale nyakati za usiku anaongea na pia nyakati za usiku bidada kwa Angel amekaa na mama wake hivi anamwambia, yani mdogo wako ananiambia kwamba huwezi kunioa kama mimi na tabia mbaya. Maisha gani ambayo tunaishi jamani? Sasa mwamba ibidi Kevin anamwambia nisikilize, najua wewe ni mdogo wangu lakini naomba unisamehe na nitaenda kuongea naye, najua itakuwa sawa. Sasa mwamba ilibidi aongee na bidada matwa Evelyn anamwambia nisikilize, mimi yule mwanamke Angel nampenda sana lakini ni baadhi ya tabia tunajua tunaweza kurekebisha. Anamwambia sasa nisikilize kakaangu, huwezi kuishi na mwanamke namna hiyo. Sasa bidada matwa Veronica akasema okay sawa, nimekuelewa. Akabidi aondoke zake. Sasa siku iliyofuata bidada mtu wa Veronica kama kawaida yake yuko zake jikoni kwa anataka kupika, anapiga story, anajiimbia na tu nyimbo fulani. Sasa bidada wa Angel naye anaingia pale sema unapika nini jamani? Sema napika nini? Nataka nijipikie mimi mwenyewe tu, sio nawapikia nyewe. Mimi najipikia mwenyewe, labda nitampa fungu gani. Sema vitunguu vyote hivyo. Sema wewe niache, mimi ndo napika na vyote ni mali ya kakaangu, kwa hiyo usiingilie kabisa, naomba uondoke. Anakuambia bidada kwa Veronica anajidunda, maana yake anajidai kutokana na mali za kaka. Akasema wewe unakaa humu ndani tu unakula tu hela afu msaidie kitu chochote kakake. Sasa muda umepita kidogo, tunaona bidada anaitwa Angel yuko zake jikoni leo bwana, ameamua kwenda kupika mwenyewe. Sasa bidada anaitwa Veronica anaingia anasema unafanya nini? Kumbe unajua kupika? Asema yeye najua kupika. Asema ngoja leo nataka nimpikie kitu kizuri kakako, najua atafurahi. Asema kweli? Asema mimi najua kupika, hebu subiri wewe hapo nikuonyeshe. Sasa uko anapika sio kwambia mimi kakako na unajua kakako mimi nakupenda. Akawa anapiga sio kama ya mimi najua kupika, najua kupika vizuri kabisa. Ngoja leo niwapikie kitu kizuri, lakini kitu kingine unajua kakako mimi nampenda sana. Sema ana tabia nyingine ambazo sizipenda. Sema kweli? Sema ndio, lakini ngoja leo nimpikie chakula uone. Sasa muda kidogo kumepita, mwamba ametoka hivi amerejea na bidada mtoto Angel na mkumbatia, mwamba ametoka hivi ametoka kazini na bidada mtoto Angel anamkumbatia na anasema nimekupikia chakula kizuri. Sasa mwamba anashangaa, sema chakula kizuri? Mimi nakujua wewe. Sema kama una shida nyingine tofauti na hicho kitu. Sasa mama ilibidi apitize ndani. Sasa bidada Angel anashangaa. Sema mimi kabisa nimempakia vizuri. Sasa maisha gani ambayo tunaishi? Kweli tabia ile ilimchukiza kidogo, ilibidi aende nje akawa amekaa. Lakini bidada ambaye Veronica iliyomfuata taratibu akamwambia nisikilize, najua kakangu nataka nimbadilisheje? Mimi nampenda sana. Kabla Veronica ambaye nisikilize, mimi nitajaribu kuongea naye, najua atakuwa sawa. Si usikate tamaa kama unampenda, mapenzi ndivyo alivyo. Bidada ambaye Veronica anamwambia kwamba mapenzi ni uvumilivu. Sasa nyakati za usiku mwamba anahitaji kula tunda la usiku kwa sababu wanaume wengi tunajua kwamba ikifika nyakati za usiku ni muda wa kula. Lakini bidada Veronica anamwambia, si ukitaka kula chakula changu basi ukitaka kula chakula cha mchana na basi na cha usiku huwezi kupata. Akamwambia mwamba ilibidi alale hivyo hivyo bila kula chakula cha mchana, jua wenye dini mbili wamenielewa. Sasa siku nyingine bidada ambaye Veronica ameshaamua kwamba atakuwa anaingia jikoni na rafiki yake na wifi yake anaitwa Angel. Sasa wakati anapiga siku nyingine bidada ambaye Angel ameingia zake jikoni pamoja na Veronica anapiga story, anamwambia nisikilize, mimi kakako nampenda sana, lakini kakako ana tabia ambazo sizipendi. Yeye anatamani kuishi na mwanamke ambaye kwamba yeye Awe anamsikiza yeye tu. Sasa wakati wanaongea pale, mwamba ametoka Kevin akawa amesikiliza kila kitu, akawa amejua kumbe bidada ametoka Angel ananipenda sana. Sasa siku iliyofuata tunaona bidada ametoka Angel yuko na rafiki yake wanapiga simu, tunakwambia najua mume wangu amebadilika kila kitu na najua ananipenda sana. Sasa mama toka Kevin ametoka kazini hapo anakumbatia anasema vipi umeshindaje? Anasema niko safi kabisa. Sasa bidada ambaye anaitwa Veronica anafika pale anaongea na simu kwamba mama yangu anaongea na wewe, anataka kuongea na simu sio wewe. Akampa bidada ametoka Angel asema vipi mama yako anasemaje? Asema vipi ushamwambia kila kitu? Asema ya nishamwambia. Kwa hiyo hapa namaliza, asema mwambie tutaenda wiki ijayo. Wanakwambia familia mwamba ambaye anaitwa Kevin alikuwa anatafuta mwanamke ambaye ana tabia nzuri, lakini hapa amekutana na bidada ambaye anaitwa Angel amembadilisha. Sasa mwamba ilibidi kuna rafiki yake akasema Angel ananipenda sana, mimi tunapenda sana, na nilikuwa natafuta mwanamke mwenye tabia nzuri, lakini nimekutana na tabia Angel nao nzuri, kwa hiyo naenda kumuoa. Sasa mwamba amerudisha mapenzi ya dhati kwa bidada ambaye anaitwa Angel, na Angel ameamua kumpenda kwa dhati, na hapa tunaona kwamba mwamba ambaye anaitwa Kevin yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Angel, saa hizi ni furaha, na bidada ambaye anaitwa Veronica, kwa maana ya Engineer Veronica amewasaidia kuwaunganisha baada ya kuwa wamekutana changamoto nyingi kuishi kwenye nyumba walikuwa wapiki. Je, kitu gani ambacho kimekuvutia katika mzigo huu? Je, Kevin baada ya kuwa amejua wapi amekosea ilibidi ajirekebishe, na bidada ambaye Angel aliamua kukubaliana naye kwa sababu aliona kwamba tabia zake zimebadilika. Je, unahisi ni tabia gani ambazo wanawake wengi unakuta wanazichukizwa nazo kutoka kwa wanaume? Dondosha comment chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka kucomment.